Sasa leo nataka nifundishe hatua 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii, au funguo 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii. 7 keys to help you to prophesy. Watu wengi sana wanafikiria kwamba kutoa unabii ni kwa manabii. Unaweza usiwe nabii lakini ukatoa unabii. Kuna unabii wa kunena kwa lugha na tafsiri, unaitwa pia unabii, kama ambavyo sasa hivi hapa nilikuwa naomba, lakini roho ya unabii ikaja kwa njia ya kunena kwa lugha na kutafsiri. Lakini pia kuna unabii wa moja kwa moja bila lugha, ambao unavuviwa kusema maneno ambayo Mungu anataka useme. Unabii sio kutunga maneno ya kidini. Unabii ni kuvuviwa kusema lile Mungu analosema. Neno la Kiyunani la unabii au nabii linaashiria kuwa msemaji kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo kuna unabii wa kunena kwa lugha na tafsiri. Labda nisome hiyo, ni Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5. Kama naweza nikapata pia mtu wa kunisaidia kusoma nitashukuru, ambaye atakuwa na mic. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5. Jofu, unaweza kufanya kazi hiyo? Basi tusomee maiki. Naomba maiki nyingine apewe msomaji. Hebu soma.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Zaidi sana mpate kuhutubu. Neno lile kuhutubu kwenye hii Biblia ya Kiswahili kwenye Wakorinto 14 sio tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi mpate kutoa unabii. Mtaka sana mnene kwa lugha lakini mpate kutoa unabii. Malizia sentence.
Lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Yeye ahutubuye, lile neno kuhutubu ni kutoa unabii. Yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yule anaye nena kwa lugha. Kama mtu ana 5,000 au 2 hawezi kumtambia huyu mwenye 10,000 moja, kwa sababu wote wana shilingi 10,000. Mwenye 5,000 mbili na yule mwenye noti ya 10,000 moja, wote wana shilingi 10,000. Kwa hiyo kutoa unabii ni kama mwenye noti ya 10,000. Aina za lugha na tafsiri ni sawa na unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kuna kutoa unabii katika ngazi ya kinabii, kama mwenye huduma ya nabii. Upo unabii wa manabii, ni ngazi nyingine. Na unabii wa manabii unakuwa na vitu vingi vya kutabiri mambo yanayokuja. Unabii wa kawaida ni ule ambao katika Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3 anasema yeye ahutubuye anena maneno ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Yeye neno kuhutubu manake kutoa unabii. Yeye anayetoa unabii ananena maneno ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Ule unabii ambao wa kawaida mtu anaweza kutoa unabii akasema, wanangu niko pamoja nanyi, nimesikia maombi yenu. Ni maneno ya kujenga. Jumapili asubuhi wakati naomba nilipata sentensi mbili. Sentensi ya kwanza inasema niko pamoja na wewe. Sentensi ya pili, nitakuwa pamoja na wewe. Sasa nilikuwa na hudumu, kwa hiyo nikajua Mungu yuko pamoja na mimi, lakini hata wakati na hudumu Mungu atakuwa pamoja na mimi.
Amen.
Kwa hiyo kuna unabii mwingine ni wa kutia moyo, kujenga. Lakini kuna unabii wa kutabiri vitu vinavyokuja.
Sasa watu wanaojifunza kutoa unabii, wakati mwingine unaweza ukaanza ule wa kutia moyo, kujenga, maneno yale ambayo ya kutoa faraja, kuwatia moyo na kadhalika. Lakini unapozidi kupiga hatua kwenye kutoa unabii, ndio ile ngazi ya kutabiri mambo yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni muhimu tujue kwamba si kila mtu anayetoa unabii ni nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini wewe sio nabii. Sio kila mtu anayetoa unabii ni nabii. Kwa ukitoa unabii usianze kufanya haraka kujiita kwamba wewe ni nabii. Ofisi haitwi ofisi kwa sababu iko mjini. Ofisi inaitwa ofisi kwa sababu ina vifaa vya ofisi. Kwa hiyo unaweza ukatoa unabii lakini vifaa vya ofisi ya huduma ya nabii ukawa bado huna. Ili mtu awe nabii, inabidi kuwe na karama, sio tu za aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii.
Ili vifaa vya ofisi ya huduma ya nabii ukawa bado.
Kunatakiwa pia karama za ufunuo.
Ili mtu awe nabii inabidi kuwe na karama sio tu za aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii.
Ufunuo, neno la maarifa, kupambanua roho na neno la hekima.
Kunatakiwa pia karama za ufunuo,
Kati ya hizi angalau mbili ndio mtu anaingia kwenye ofisi ya kinabii.
ufunuo, neno la maarifa, kupambanua roho na neno la hekima.
Manabii sio tu kwamba wanavuviwa kusema maneno ambayo Mungu anasema, lakini pia wanaweza kufunuliwa vitu, kuona.
Kati ya hizi angalau mbili ndio mtu anaingia kwenye ofisi ya kinabii. Manabii sio tu kwamba wanavuviwa kusema maneno ambayo Mungu anasema, lakini pia wanaweza kufunuliwa vitu, kuona.
Wakati mwingine nabii anapotoa unabii anaonyesha, inaweza kuwa ni maono na kadhalika. Nadhani huo msingi niliouweka umeeleweka.
Wakati mwingine nabii anapotoa unabii anaonyesha, inaweza kuwa ni maono na kadhalika.
Wangapi tuko pamoja mpaka hapo?
Nadhani huo msingi niliouweka umeeleweka.
Na wakati mwingine kuna unabii mwingine unapotolewa kutabiri vitu, katika akili ya kawaida unaweza ukakataa ukaona kama hili haliendani na kinachosema.
Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Na wakati mwingine kuna unabii mwingine unapotolewa kutabiri vitu, katika akili ya kawaida unaweza ukakataa ukaona kama hili haliendani na kinachosema.
Kuna kanisa Marekani mmoja alienda Uingereza kwenye mji mmoja, alafu akatoa unabii kwamba kanisa hili litakuwa na huduma ya kugusa watu wa chuo kikuu.
Kuna kanisa Marekani.
Wakati pale eneo lile kanisa lilipokuwa chuo kikuu kilikuwa hakipo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaona nabii ametoka nje ya reli. Lakini baada ya muda serikali ikaamua kwamba kwenye eneo lile chuo kikuu kijengwe, na lile kanisa likawa na huduma ya kugusa chuo kikuu.
Amina.
Kwa unabii mwingine unaweza kawa kwa akili yako ukiwaza unaweza kaona kama ni, lakini ndio ajenda ya Mungu ambayo ameiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja anaitwa Mary, alikuwa na mtoto mmoja wa kike, alafu miaka mingi imepita hajapata mtoto. Nikamtolea unabii kwamba utaenda kupata mtoto. Na baada ya muda mume wake akaamua kumwacha huyu dada Mary. Na msaidizi wangu mwingine naye akamtolea unabii kwamba ataenda kupata mtoto. Lakini badala yake mume wake akaamua kumwacha, akamwoa mtu wa dini ya kwao, dini ya mama mdogo. Sasa kilichotokea, yule mke aliyemuoa akawa tofauti na Mary, akaamua kumwacha, akamrudia mke wake. Na baada ya muda ule unabii niliotoa kwamba atapata mtoto, na yule ndugu mwingine aliyetoa akaja akapata mtoto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine nabii zingine unaweza ukafanya haraka kuziangalia kimwili, lakini kiroho bado ni halisi. Wangapi mmejazwa Roho Mtakatifu? Unanena kwa lugha? Amen. Wangapi bado ambao hujajazwa Roho Mtakatifu na hujanena kwa lugha? Sababu hii ya kutoa unabii ni muhimu watu wajazwe Roho Mtakatifu. Tutafanya utaratibu wa kufanya maombezi maalum kwa ajili ya ujazo, kwa sababu somo hili halitafanyika halisi bila kujazwa Roho Mtakatifu kwanza. Sasa naanza hizi hatua 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii. Hatua ya kwanza ya kusaidia kutoa unabii Ni kuwa na maarifa sahihi kuhusu kile ambacho Biblia inafundisha kwa habari ya unabii. Watu wengi hawana maarifa sahihi. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza 14:31. Yule anaye project. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Hilo neno kuhutubu sio tafsiri sahihi. Kwenye ile ya Kiingereza inasema for you can all prophesy one by one. Sababu wote mwaweza kutoa unabii mmoja mmoja. Swali, wangapi wanaweza kutoa unabii kulingana na Biblia? Wote tunaweza tukatoa nini? Unabii. Sasa hapo pia wote tunaweza tukatoa nini? Unabii. Sasa hapo pia wote wale waliojazwa Roho Mtakatifu una uwezo wa kutoa unabii. Ndio Biblia inavyosema kwamba ninyi nyote mwaweza kuhutubu au mwaweza kutoa unabii. Paulo alipoandikia Wakorinto aliwaambia ninyi nyote mwaweza kutoa unabii mmoja mmoja. Kwa kutoa unabii sio kwa manabii peke yao. Kwenye Agano la Kale ilikuwa manabii peke yao, lakini kuna wengine waliokuwa karibu karibu na manabii wanaotabiri, roho ya kinabii pia iliwajia. Kwenye Agano Jipya ni wote waliojazwa Roho Mtakatifu wanaweza kutoa unabii. Kama yanaingia sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji maarifa. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:20 anasema msitweze unabii. Tafsiri ya Kiingereza inasema do not despise prophecies. Msidharau unabii. Kutweza manake ni kudharau. Unachokidharau kitakaa mbali na wewe. Unachokithamini kinakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza katika hii miaka kwamba ili karama kwenye kanisa ziongezeke kutenda kazi, inabidi zifundishwe. Ukifundisha juu ya karama, karama zinaongezeka kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile unachokifundisha ndio hicho Mungu anachokithibitisha. Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Kuna mtu ambaye kwenye mgongo hapa katikati una maumivu. Sogea mbele hapa nikuombee, kuna uponyaji kwa ajili yako. Kwenye mgongo katikati unasikia maumivu. Yuko wapi mwenye hilo tatizo? Unasikia maumivu sasa hivi? Naamuru maumivu haya yaondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pepo udhaifu achia mwili huu. Naamuru marekebisho kwenye mgongo wako. Inama. Inama kabisa. Inuka. Umeona tofauti gani? Maumivu yameondoka?
Ndiyo, yameachia.
Yameachia. Na wewe pia. Unasikia maumivu? Pain in the name of Jesus, I rebuke you right now. Naamuru maumivu yaondoke kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Inama. Sema asante Yesu. Unasikiaje? Imeachia. Mama una mgongoni. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya huruma zako za uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru maumivu haya yahame. Roho za udhaifu achia mwili huu. Shebiklo shandara satushka rahates ketoshtilia. Baba, nakushukuru kwa kumponya katika jina la Yesu. Hebu tembea kwa nguvu mpaka pale. Uanze kusema asante Yesu kwa kuniponya. Tembea.
Asante Yesu.
Alipata stroke. Beachia. Tembea kwa haraka. Katika jina la Yesu naamuru pingili zirekebishwe na kila sehemu ya mwili wako iwe nzima. Na kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa.
Baba, asante kwa upako wa uponyaji. Katika jina la Yesu tunapokea kupona kwake. Unaona tofauti gani? Unaona tofauti gani mama? Una wepesi, umesikia zaidi? Amen. Baada ya ibada utaingia pale ofisini kwa msaada zaidi. Dada, sijakuombea. You spirit of infirmity, I rebuke you right now. I command you to loose your hold. Loose your hold in Jesus' name. Kwa jina la Yesu naamuru ufunguliwe kuanzia sasa. Amen. Unasikiaje? Unasikia vizuri? Ndaga ficho. Maarifa sahihi. Sasa mimi niliokokea hapa hapa Mbeya tarehe 22 Disemba mwaka 79. Kuna mtu alikuja nyumbani anaitwa Adolf Mwakinyuke. Mwezi wa 8 amefariki. Nilikuja kwenye harusi ya ndugu yangu na akawa amefariki, kwa hiyo na familia ikaniomba nimzike. Kwa hiyo alikuwa babangu wa kiroho aliyenishuhudia na nikamzika. Kwa hiyo akaja alikuja alikuta na baba akatushuhudia maneno ya Mungu, akanialika Loleza, kulikuwa na kongamano. Kwa hiyo nilipoenda kwenye lile kongamano, mpendo mmoja anasema komangano. Nilipoenda kwenye komangano, mpendo mmoja alikosea, badala ya kusema kongamano kaandika komangano. Nilipoenda kwenye komangano wakasema mtu anataka kuokoka, nikajiona nahitaji kuokoka kwa sababu nilikuwa hapa hapa Mbeya. Ilikuwa mwaka 79 nikiwa form 2. Marafiki zangu, mmoja alikuwa mzungu na mwingine tulikuwa naye pale alikuwa jirani jirani anaitwa Agre. Siku moja wakati wamezunguka wakaenda, sema tunaenda kwenye makanisa, nikawaacha. Siku nyingine nikaambatana nao. Ilikuwa kanisa la Roman Catholic pale na polisi pale karibu na. Kwa hiyo nikawa Mkatoliki, lakini huyu mpendwa alipokuja na habari za wokovu nikaja nikaokoka. Na baada ya muda nikahamia kanisa la Kipentekoste kule Forest. Na kule kanisani mchungaji wangu Aza Silas alikuwa anatoa unabii. Na kulikuwa na dada mwingine anaitwa Queen alikuwa anatoa unabii. Nilikuwa natamani na mimi nitoe unabii lakini sikujua, sikuwa na maarifa. Sasa mwaka 82 nikasoma kitabu cha Kenneth Hagin kinaitwa Prevailing Prayer to Peace. Kile kitabu ndio kikanitoa ule ushamba kwamba kutoa unabii ni kwa ajili ya watu wachache. Na akasema kama unanena kwa lugha, Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 13, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Sikuchelewa, nikaomba kwamba Mungu, naomba na mimi nianze kufasiri. Na siku moja nikiwa kwenye maombi nikajikuta Mungu anaanza kunipa tafsiri. Bwana Yesu. Pia zaidi kusikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu waliotutangulia. Nimeona watumishi wakubwa wanne duniani ambao hiyo ya kunena kwa lugha na kutafsiri ilikuwa inawatokea, kwa sababu kutoa unabii sio tu hadharani, hata kwenye maombi unaweza ukatoa unabii. Kuna unabii wa kujitolea wewe mwenyewe. Halo?
Amen.
Maana sasa hivi watu wengi wanatafuta kwenda kutolea unabii na nabii. Lakini pia nakutangazia kwamba unaweza ukajitolea unabii wewe mwenyewe.
Amen.
Na nimejifunza kwa watumishi wanne. Kenneth Hagin alikuwa wa kwanza, hicho kitabu nilichokisoma. Lakini wa pili Derek Prince, naye alikuwa ananena kwa lugha na kutafsiri. Wa tatu Oral Roberts. Wakati Mungu anamponya mwaka 35, Oral Roberts alikuwa na TB, anapelekwa kwenye mkutano. Mungu akasema kwenye huu mkutano naenda kuponya. Na Mungu alimponya pia kigumizi, alikuwa na kigumizi kikali. Alafu Mungu akasema atabeba nguvu ya uponyaji kwa taifa la Marekani. Na huo unabii haukutimia mara moja. Na Unabii mwingine aliyompa wakati anaenda kuponywa, Mungu akasema na siku moja utanijengea chuo kikuu. Sasa hiyo ya huduma ya uponyaji ilianza kwenye uamsho uliotokea Marekani mwaka 47. Oral Roberts alikuwa mmojawapo wa vigogo ambao Mungu alimuinua kwa ajili ya kuleta uponyaji kwenye ule uamsho wa uponyaji uliotokea Marekani. Mungu akamtumia. Lakini ya kujenga chuo kikuu ilikuja kutimia miaka ya 60. 63 chuo kikuu cha Oral Roberts kawa kimesimama. Na Oral Roberts anasema kilichomsaidia kuweza kujenga mpaka chuo kikuu ni kule kunena kwa lugha na kutafsiri. Mungu alikuwa anampa afanye hivi, afanye vile, Mungu anamuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maarifa ni ya muhimu sana sana, kuwa na maarifa sahihi. Na mtu wa nne ambaye ni hilo jambo la kunena kwa lugha na kutafsiri kwa inamtokea ni Smith Wigglesworth, ambaye alifufua mpaka wafu. Alikuwa Mwingereza, Smith Wigglesworth. Kwa sio jambo kwamba labda ni la watu wachache wateule. Kuna vitu vingine usipokuwa na maarifa unaweza ukaona ni vya wateule wachache. Sisi wenye maarifa tunaendelea kufaidi, wewe ambaye una maarifa unavikosa vile vitu ambavyo vinaweza kukutia moyo. Na hata tunapoanza kuomba maombi, ili tuombe maombi ya kinabii, inabidi tuwe tayari kutoa unabii, kujifunza kutoa unabii. Wakati mwingine mnaweza mkawa mnajiandaa kufanya maombi, mmeandaa ajenda zenu za maombi, lakini Roho Mtakatifu hamjamshirikisha. Kwa njia ya kunena kwa lugha na kutafsiri, mnaweza mkapata ajenda ya Mungu ya kuombea.
Amen.
Kwa mfano, ajenda mojawapo ya Mungu ambayo Mungu anataka tuiombee katika kongamano hili na kuendelea ni ajenda ya uamsho katika taifa la Tanzania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri kesho hiyo nitazungumzia. Kwa hiyo maarifa sahihi ni ya muhimu sana sana. Naomba ni tusome pamoja Matendo 2:17 na 18. Matendo 2:17 na 18. Naomba hii project hiyo. Tunashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya wale mlioko kwenye mitambo. Matendo 2:17 18 iko tayari? Ningependa tuiangalie hiyo. Sababu inatokana na Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Matendo 2:17 18. Naona bado. Ngoja nisome kwenye nani? Kompyuta. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Ile neno watatabiri kwa Kiingereza ametumia neno prophesy. They shall prophesy. Watatabiri au watatoa unabii. Kwa hiyo nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatoa unabii. Hii ni ahadi kwamba ukishajazwa Roho Mtakatifu unatakiwa kutoa unabii. Maana kuna mwingine anasema sijaa bado kiroho cha kutoa unabii. Kiroho cha kutoa unabii kinaanzia na kujazwa Roho. Ukishajazwa Roho una kiroho cha kutosha kutoa unabii. Vingine hivi ni nyongeza, maombi ni nyongeza. Kwa hiyo nao watatoa unabii. Nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Je, kuna wanaume na wanawake hapa? Hebu nione mikono ya wanaume na wanawake. Na wewe pia ni mmoja wapo unatakiwa utoe unabii.
Amen.
Nasema unatakiwa kutoa unabii.
Amen.
Kwa hiyo watatoa unabii. Wewe ndio unatakiwa utoe unabii. Na hii ilitokana na Yoeli 2, Yoeli 2:28 ambayo Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na waume kwa wake watatabiri. Ile neno tatabiri, watatoa unabii. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo maarifa sahihi, lakini maarifa sahihi ukiyapata yanaleta funguo ya pili, kuwa na shauku kubwa. Uwe na shauku kubwa ya kutoa unabii. Shauku ya kutoa unabii. Hii ni katika Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Ile neno kuhutubu tafsiri sahihi, lakini zaidi sana mpate kutoa unabii. Kwa hiyo takeni sana, ile neno kutaka sana sio ile kutaka ambako unataka kuwa mtazamaji, ni kutaka alafu unafuatilia kile unachokitaka kiwe sehemu ya maisha yako. Unataka sana karama ya unabii, unataka sana karama aina za lugha, unataka sana karama ya kutafsiri kwa lugha. Kuna ibada moja nilipokuwa miaka ya 80 nimeenda kwenye ibada, nafikiri kwa pale Forest, kama sio Forest ni Mwanjelwa. Nimeenda kwenye ile ibada, alafu nasikia kama kajoto joto kwenye sehemu hii ya mabega kamenifunika hivi. Ambako kajoto kalikuwa anaonyesha uwepo wa Mungu pamoja na mimi. Dada mmoja akanena kwa lugha, alipokuwa ananena kwa lugha moyoni kashuhudiwa, nitakiwa nitafsiri. Nilipotafsiri kale kajoto kakaondoka. Maana kazi ambayo ilikuwa niifanye kwenye ile ibada ilikuwa kutoa tafsiri ya lugha. Ibada nyingi tunazokuwa nazo siku hizi ni ibada za kuja, umekuja ili ubarikiwe, lakini sio kufanyika baraka. Kwa hiyo kutaka sana ni ile shauku. Takeni sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Kwa hiyo uanze kutaka sana. Na neno la Kigiriki la desire au kutaka ni neno zeloo. Inamaanisha to be zealous for, kuwa na shauku kwa, to burn with desire, unawaka kwa shauku. To pursue ardently, kufuatilia kwa bidii. Kwa hiyo sio shauku inayotazama, unafuatilia unabii mpaka unabii unaanza kuwa sehemu yako. Sasa hapa sijasema kwamba wote nyinyi mnaenda kuwa manabii. Maana nimeshatoa dokezo kwamba si kila anayetoa unabii ni nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini wewe sio nabii. Ofisi za kinabii zina wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine huwa tunajiwekea mipaka. Naona hii ni ofisi ya kinabii, sio ya kwangu. Unaweza kupunguza hata utendaji wa Roho Mtakatifu. Hizi karama ni mali ya Roho Mtakatifu, zinafanya kazi kama Roho Mtakatifu atakavyo, si kama mtu atakavyo. Kwa hiyo wewe unajiachilia tu ili Roho Mtakatifu afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shauku ni ya muhimu. Uwe na shauku, uwe na hamu. Lakini namba tatu, funguo ya tatu au hatua ya tatu, maombi. Kujifunza kuwa na muda mwingi wa kunena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe, bali ahutubuye au kutoa unabii hujenga kanisa. Sasa huwezi kuwajenga wengine bila kujijenga wewe mwenyewe kwanza. Unajijenga wewe mwenyewe kwanza, ndipo inakuwa rahisi kuwajenga wengine. Lile neno kujijenga kwa lugha ya Kiyunani linamaanisha kujiboresha kiroho, kujipa faida za kiroho. Unaponena kwa lugha unajijenga kama vile ambavyo simu umeiweka kwenye chaja. Baada ya muda, kama chaja ilikuwa imeisha, baada ya saa moja, masaa mawili, unakuta chaja inakaribia kujaa. Kwa hiyo unajijenga wewe mwenyewe. Hizi karama Zinahitaji mtu awe mwombaji, muda wa kuomba, muda wa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndio kunakoachilia vile faida za kiroho ambazo ziko kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia sio tu maisha ya maombi, uombe kutafsiri kwa lugha, uombe kutoa unabii. Ndio hiyo Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 30. Hii kipindi kinaenda mpaka saa ngapi, Prophet? Saa 7. Okay. Nafikiri nitaweza kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 13. Yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Mwaka 82 niliposoma kitabu cha Kenneth Hagin kikanihamasisha, na kilichonihamasisha akatoa ushuhuda kwamba kuna siku moja alikuwa anaomba, akaambiwa mtoto wa kwanza atakuwa wa kiume, mtoto wa pili atakuwa wa kike. Sasa nikaipenda hiyo, hata kujua kwamba mtoto huyo anayekuja ni wa aina gani, nikaifurahia hiyo, nikaona sikuchelewa kuomba, ikabidi na mimi niombe nipewe kufasiri. Na nimeomba, nimeona vitu vingi sana katika kutembea kinabii. Unapotembea kinabii na kutoa unabii. Nakumbuka mwaka 84 nikiwa kidato cha 6 Songea, kuna nyumba ambayo tulikuwa tunaenda kwenda kuomba. Siku moja wakati tunanena kwa lugha, nikajikuta naanza kuongea Kiingereza. Tafsiri ikaja kwa Kiingereza. Alafu sentensi ikaja inasema, read about the formation of lakes. Soma juu ya jinsi maziwa yanavyotengenezwa. Hii ilikuwa ni topic ya kwenye geography, somo la jiografia. Na flow ilikuwa inaendelea, alafu ghafla nikaanza kama kuogopa, kahofu kakaingia, flow ikakata. Sababu ili utoe unabii pia inabidi uwe na imani. Huwezi kutoa na imani unabii wakati una hofu. Inabidi uwe na imani. Lakini nikapata hiyo topic moja ya kwenye mtihani. Tulikuwa na watu kama watatu wengine ndio kwa nasoma nao, nikawaambia kwamba topic fulani itatoka kwenye mtihani. Ilikuwa siku ya Jumatano, nilivyoingia kwenye ule mtihani, nikataka kuona Roho Mtakatifu, je, ni mkweli? Kwenye geography paper 1 nikakuta swali hilo lipo, na nilikuwa nimejiandaa kwa ajili. Kuna siku moja nimekaa darasani kama najibu lile swali, kana kwamba niko kwenye mtihani, naweka na michoro ya kujibu lile swali. Kwa hiyo lile swali nikalijibu vizuri kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameshalifunua.